Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headlines katika digital platform tofauti tofauti, na this time tumekuletea reaction ya wimbo mpya wa msanii Diamond Platnumz ambao unafahamika kwa jina la Zuwena. Umedropishwa masaa kadhaa yaliyopita, lakini ni ngoma ambayo inaongelewa sana mtandaoni, lakini pia inaendelea kutrend. Of course ni moja kati ya good song ambazo msanii Diamond Platnumz ameweza kuziachia, japokuwa comment zimekuwa nyingi kwa wadau, wanasema bora tu angeiacha Yatapita kwanza iende, kwa sababu naye haijapoa, lakini watu wengi wanaisifia. Of course tunafahamu kwamba msanii akiachia ngoma kuna ambao wanampa shout out, lakini kuna ambao wanaiclash all in all, lakini ni kutengeneza tu attention za ngoma mpya ambayo inakuwa inaachiwa wakati huo. E bana, lakini kwetu sisi baada ya kuisikiliza nyimbo mpya ya Zuwena tumepata kitu by the way, na tumemuona ni Diamondplatnumz wa zamani, kwani tunafahamu Diamondplatnumz wa Mbagala, Diamondplatnumz wa Kamwambie ndiye huyo huyo Diamondplatnumz wa Yatapita, pamoja na Diamondplatnumz wa Zuwena ambayo ameiachia this time around. Ni bonge moja la ngoma by the way, ni story ambayo Diamond Platnumz anamzungumzia Zuwena, the way ambavyo alikuwa mwanzo na baada ya kubadilika. Yani Zuwena anaonekana mwanzo alikuwa ni mtoto fulani natural, lakini baadaye akawa anajichubua, cream zilikuwa ni nyingi, yani amekuwa kama chotara. All in all amezungumzia wale wadada ambao wanakuwa na uzuri wa asili, lakini mwisho wa siku wanajiongeza na makrimu krimu, uzungu uzungu pia unakuwa ni mwingi, na ndio ngoma ambayo msanii Diamond Platnumz amejaribu kuimba na kufikishia pia umma ama kuifikishia jamii waweze kufahamu the way ambavyo wadada wanabadilika kutoka katika hali zao za natural na kwenda hali za uzungu uzungu. Na styling ni Zuwena kama ambavyo tumekujuza, na ndio jina la wimbo linasema. Of course ni inspiration song fulani hivi ambayo imekaa poa mwaka huu 2023. E bana, nimeisikiliza zaidi ya mara tatu nyimbo ya Zuwena ya msanii Diamond Platnumz, na of course nimepata kitu, kwani ni story ambayo Diamond anaizungumzia kuhusu mwanadada Zuwena. Lakini pia nimeona kuna vitu fulani ambavyo Diamond Platnumz amevipangilia kwenye wimbo wake wa Zuwena. Mashairi yamekaa poa, tumeona amepangilia vina, lakini pia melody za Diamond Platnumz. Tunafahamu kwa Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kulialia, moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kuimba ngoma za hisia, na this time pia ameweza kudropisha ngoma ya Zuwena ambayo pia kuna hisia nyingi, amelia sana, melody zimekuwa kali. E bana, kwa sasa ameachia audio ya Zuwena, ni bonge moja la audio kama ambavyo tumekujuza last time, lakini akidropisha pia video tutakuletea video reaction ya wimbo huo wa Zuwena. By the way ni mkali kama ambavyo nimekujuza last time. Producer ambaye amehusika kufanya mixing, mastering pamoja na kila kitu kwenye audio ya wimbo mpya wa Zuwena ni producer Lizer Classic kutokea pale Usafini. Of course ni moja kati ya maproducer wakali na hajawahi kabisa kutuangusha katika kipengele cha audio. Big shout sana kwa Lizer Classic. E bana, kitu kingine ambacho nimekinoti kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, nimegundua ni msanii ambaye anabadilika badilika sana, lakini imekuwa tofauti kidogo. Kuna wakati Diamond Platnumz alikaa kimya kuachia ngoma, lakini sasa hivi naona ameamua kufanya back to back, kwani tumeona Yatapita kabla haijapoa. This time amekuja na Zuwena, na tutarajie pia mikwaju mingi na mikali zaidi hapo baadaye. Na tumeona pia ni moja kati ya wasanii ambao wanabadilika badilika. Tulizoea Diamond Platnumz yule ambaye watu wengi walikuwa wanasema haumizi kichwa katika kuandika ngoma, anatuandikia ngoma fulani hivi ambazo hazieleweki, kama ambavyo unafahamu kwamba tuna timu, watu wengi walikuwa wamemclash Diamond Platnumz, lakini this time ameona bora arudi kuwa Diamond Platnumz wa Kamwambie, Diamond Platnumz wa Mbagala. All in all anaua kwa sababu anafanya pia good song ambazo kila mmoja akisikiliza anaenjoy, lakini pia zimekuwa ni inspiration song ambazo anazifanya.
This time around. Tumeona pia Yatapita, lakini this time tumeona Zuwena ni bonge moja la idea, bonge moja la creativity, of course ubunifu unakuwa ni mkubwa sana kutoka kwa mtu mzima DiamondPlatnumz. Ya bana, big shout sana kwa mtu mzima CEO kutokea Usafini. Ya bana, noma sana Simba Chibudi Chibude DiamondPlatnumz. Ya bana, moja kati ya wasanii ambao wanaipeperusha sana bendera ya TZ. E bana, na hii haina mpinzani ukizungumzia top 3 za wasanii wakali ambao wanaipeperusha bendera ya Bongo 255, basi huwezi kosa kumtaja huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la DiamondPlatnumz, na tumeona pia kazi zake zinaenda viral, digital platform zake zinaenda viral, na this time pia Zuwena tunatarajia itakuwa kubwa zaidi kuliko Yatapita. Tunatarajia pia itaenda viral zaidi ya Yatapita. All in all ni mashabiki kuendelea kumsupport DiamondPlatnumz na kumfollow pia katika digital platform zake tofauti tofauti, ili Zuwena pia izidi kutrend, na pindi ambapo atadropisha video tutakuletea pia reaction kupitia Shafii TV. Kwa hiyo hakikisha unakuwa tension kuhakikisha chupa la DiamondPlatnumz la Zuwena litakapodropishwa, basi unakuwa mtu wa kwanza kupata notification kupitia Shafii TV. E bana, mimi nisiwe muongeaji sana, lakini kama haujapata fursa ya kuisikiliza ngoma ya Zuwena by DiamondPlatnumz, kwenye description tutakuwekea linki na itakupeleka moja kwa moja kuweza kustream, kuweza kudownload ngoma mpya ya DiamondPlatnumz na uweze kuisikiliza, na of course utaprove kitu ambacho nimekiongea this time around. Lakini niwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel ya Shafii TV. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe. Hakikisha unayabonyeza na unakliki alama ya kengele ambayo itajitokeza. Ebana, utajihakikishia kutopitwa na kila habari mpya ambayo tunaidropisha on time, na utajihakikishia pia kutopitwa na video reaction, audio review, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. Bana, tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV. Bana, mi ngoja ni sign out muda huu, till next time, bye bye.